Kaka Ima, pole sana. Upo salama?
Ndio, niko salama.
Chado ndo amekusaidia?
Shukuru Mungu, niko salama. Maana Mungu ndo amenisaidia.
Kuwa makini kwenye kazi zako, maadui ni wengi.
Hamna shida. Nimekuelewa.
Unakula kwanza ndo ukaoge au unaenda kuoga kisha ule?
Kiukweli hapa nilipo sina hamu ya kula wala sitaki kuoga. Nahitaji tu kwanza nipumzike.
Ilibidi asubuhi niwahi niende kwa kaka Chado ili nijue maendeleo yako, lakini wakati najiandaa tu akawa ameshafika.
Chado alipita hapo?
Ndiyo, na akaniomba kadi ya benki ya baba.
Umempa?
Ndiyo, alisema hawezi kurudisha pesa zote kwa sasa hana.
Ina maana Chado anajua password ya kadi ya baba? Kalete simu chumbani nione kama pesa imetoka. Changamka Dishani.
Sina muda wa kuongea sana, ila nakupigia simu zangu ushiki, na ndio maana nikaamua kuja mara moja. Manyonga, ili jambo limezidi kuwa kubwa sana. Mwanamke wako kamwambia mwanaume wangu maneno ya uongo kibao kwamba mimi natembea na wewe. Ni kweli mimi natembea na wewe?
Mwanamke wangu yupi huyo? Esther au Nawali?
Yule Nawali aliyotukuta nyumbani kwangu. Sasa nakuuliza Manyonga, ni kweli mimi nimetembea na wewe?
Kwani yeye ametukuta tunafanya mapenzi? Si ametukuta na nguo zetu?
Basi naomba umfate Chado, umwambie ukweli halisi. Umwambie mimi na wewe hatuna uhusiano wowote. Mwambie kuwa mimi na wewe hatujawahi kufanya chochote. Nakuomba Manyonga.
Yaani mtu mzima na akili zangu, namfuata bwana wako, alafu naanza kumwambia eti yo mke wako mimi sikufanya naye chochote. Wewe unaona inakuja hiyo?
Kwa sababu ndio ukweli wa mambo ya kijinga. Yameniletea matatizo mimi na familia yangu. Mume wangu ameniambia nimpe jibu ya hili swali, na kama nisipomjibu atanipa talaka. Mimi sitaki kupoteza ndoa yangu. Naomba ongee na mume wangu, mwambie kila kitu.
Kweli gani huyo mwanamke? Kama hayo mambo ndio amekuleta, naomba uondoke. Na kama umekuja hapa kwa ajili ya Funyox, ingia ndani. Eh?
Manyonga, makosa yalianzia pale ulipokuja nyumbani kwangu, na nilishakuambia sitaki mazoea na wewe. Kwa nini Manyonga unavunja ndoa yangu?
Dishani, changamka jamani. Tume. Mungu wangu ametoa shilingi milioni 15.
Sasa hapo shida iko wapi? Kesi si itakuwa imeisha?
Wewe shida ipo wewe. Kwa nini atoe pesa bila kunishirikisha? Mimi ningetaka kuletea ubishi wale ningewaletea tu, kwa sababu haki ni yangu. Hata polisi tungeenda.
Ima, sio kila kesi unapelekwa kituoni. Zingine unatekwa na kuuawa. Hebu mshukuru huyo Chado.
Siwezi kumshukuru mimi bwana wewe. Kazingua Chado, kazingua tena kazingua kweli kweli. Mwanzo wa maskini milioni 15 kutoka kwenye kadi ya baba.
Ndiyo mama, nakusikiliza.
Mimi ni mke wa marehemu ambaye alofariki kwenye nyumba ya wageni na binti yenye umri mdogo sana.
Karibu.
Kwanza mume wangu ni mgonjwa wa matatizo ya moyo kwa muda mrefu sana, lakini maisha aliyokuwa anaishi ni matokeo ya haya yote. Kijana wangu, mume wangu alikuwa na tabia chafu sana, na nimeongea nayo zaidi ya mara moja, lakini alikuwa anaona namkosea adabu. Nyumbani kwangu kila binti nilikuwa namleta alikuwa anatembea naye, na yule ambaye anajaribu kulinda utu wake na heshima zake alidiriki kumbaka kabisa.
Nitafanyaje kama mke na kama mama? Naitunza heshima yangu, nalinda penzi langu na mume wangu. Ikabidi tu ninyamaze. Lakini yote hakujali, maana imefikia hatua mpaka kazini kwake alikuwa anatembea na wafanyakazi wake wote wa kike.
Pole sana mama. Sasa nini nia yako kuja kueleza haya yote?
Mimi nilikuwa naomba mtoto wa watu aachiwe, kwa sababu siku mbili nyuma tulivyotoka hospitali, daktari alimsisitiza sana kwa afya yake inatakiwa atulie, lakini hakujali, anahangaika tu na dunia mpaka haya yote yamemkuta.
Mama, kwanza tunakushukuru sana kwa ushirikiano wako na haya maneno uliyokuja kuongea hapa. Ni wazazi wachache sana wanaoweza kuja kuongea hapa, maana wengi wanatunza siri za familia zao. Lakini tu nikwambie ukweli kwamba kwa hii kesi sisi hatuko hapa kumhukumu mtu eti kwa sababu ana hatia au kumwachia mtu eti kwa sababu kuna mtu amekuja kuongea maneno ya kutia huruma. Hapana. Kwa sasa hivi tupo kwenye uchunguzi. Mwisho wa siku tunataka hatima ya hili jambo, upelelezi utakapokamilika, taratibu zote zifuatwe. Sawa sawa.
Wala sifanyi kwa chuki. Mimi namjua mume wangu vizuri tu. Mtu ana tatizo la moyo, lakini halikuwa hatulii jamani. Wanawake na yeye, pombe na yeye. Ilifikia hatua mpaka anafua kwenye nguo zake, nakuta kabisa dawa za kuongeza nguvu za kiume. Hivi ni kweli anaweza kuishi kweli afande?
Mume wangu, kumbe umesharudi?
Nimerudi. Ulikuwa wapi mwenye nyumba?
Nilikuwa nimeenda tu hapo mara moja, sio hata mbali.
Nani uliyemwaga?
Sikwenda mbali mume wangu.
Hivi wewe unaniona jamii gani? Umeniweka kundi la watu wasiokuwa na uchungu au unyongo au kitu gani? Au nilivyokuuliza jana pale kistaarabu ukaona kama mimi malaika? Winnie, mimi sio malaika. Iko unachokifanya naumia. Angalau ungekuwa malaya, lakini wewe ni mke na nimefuata process zote mpaka wewe kuwa hapa. Sasa kwa nini unanigeuza simba nikulalue?
Acha nikwambie ukweli. Nilienda kumfuata Manyonga aje akwambie ukweli kuwa sijatembea naye. Chado, mimi sijatembea na Manyonga.
Ama wewe ukicheka na nyani utaingia naye mpaka msikitini. Kwa hiyo umetoa mbigili zako hapa, umeenda kumseti mtu wako, na ulivyokuwa sio mwoga wala hujaniaga. Hivi unafahamu mahusiano yako na Manyonga kila mtu anajua, nilikuwa kasoro mimi tu. Kwa nini unapenda kunizalilisha eh?
Nisamehe mume wangu. Mimi ushahidi wote ninao naweza kuonyesha kuwa sijatembea na Manyonga.
Sawa. Naomba unipe ushahidi kwamba hiyo mimba ni ya kwangu na wala sio ya Manyonga.
Mimba ni ya kwako. Kama uamini, subiri mtoto azaliwe mpime DNA. Kama zimechi, unifanye vyovyote unavyotaka wewe.
Nimekuambia nipe ushahidi kwamba hiyo mimba ni ya kwangu, sio ya Manyonga.
Mimi sijatembea na Manyonga.
Alifuata nini nyumbani kwangu?
Alikuja kunitongoza.
Mbona hukuniambia?
Hilo ndo kosa nililokosea.
Nipe majibu, kwa nini hukuniambia? Na kinachoniuma mimi, nilikukataza Winnie, nilikukataza. Acha mazoea na Manyonga. Na kama unisikilize mimi, ni nani mwingine utamsikiliza?
Au hii nyumba imekuwa vanga, kila mtu anacheza na staili yake? Ha? Nikwambie nini ili unielewe wewe? Na leo umetoka wala kuniaga hujaniaga, umeondoka zako. Winnie, nikikufanya kitu kibaya utaniona mimi mkatili? Nikikufanya kitu kibaya mimi nakosea? Unanitafuta sana.
Hamna mume wangu.
Kwa nini kila nikikataa unaniamsha? Oya, mimi sio mtu mzuri kama unavyofikiria Winnie. Mimi mwenyewe nishapagawa na maisha haya. Unakuja unataka kunipa mimi mimba ambayo sio yangu, sio mtoto, sio wangu, sio chochote, sio changu. Mwanaume anatoka na unatoka nyumba wote wanaume. Nikusamee kwa kosa gani? Kwani unashindwa kuongea ukweli? Hiyo mimba ni ya nani? Hiyo mimba ni ya nani? Winnie. Winnie. Winnie.
Wewe mwanamke ni bure kabisa yani. Yaani mwili wote huo, lakini akili ya kujiongeza hauna kabisa yani. Yaani una akili kisoda.
Umefuata nini kwetu?
Kilichokutoa hapa umfuate Chado kwenda kumwambia ule ujinga wote yani. Eh? Wewe unamtaka yule mwanaume?
Kwa hiyo umetoka huko ulipotoka uje uniambie huo ujinga wako. Unadhani ningemtaka yule mwanaume ningemkosa?
Yaani wewe mwanamke kweli akili hauna. Umeenda kusema yote yale. Wewe hujui yule mwanamke ni mke wa mtu au unataka kuharibu ndoa yake, si ndio?
Ha? Eti ndoa. Wewe alivyokuwa anatembea naye hakujua kama ana ndoa yake. Haya, na wewe mwenye akili timamu. Kazi kubadilisha wanawake. Hizo akili zako zimekufikisha wapi?
Kwa hiyo unafaidika nini kwa hiki ambacho umekifanya? Au ulijua nitafukuzwa kazi? Nisikize nikwambie wewe mwanamke. Kama ulijua nitafukuzwa kazi, mimi kitambo tu sina kazi. Na mambo yangu yanaenda, maisha yangu yanaenda, na funya zinapigika tu.
Bwana, utajua mwenyewe. Mimi nimemsanua tu bosi wako. Kitu unachokifanya kwa mkewe. Mambo ya kupata na kukosa is up to you.
Kwanza, yani sijui kwa nini nilikutongoza mwanamke. Eh? Na unajua una bahati tu yani kutembea na mimi. Lakini ukiniangalia mimi na wewe ni vitu vile tofauti.
He? Lione ovyo. Yaani hapo bado mpaka ujue miziki ulioingia sio. Upo.
Mimi nahisi kuna mchezo umechezwa. Kwa sababu Chado ametoa milioni 15 kwa wapelekea wale vijana waliomteka. Ina maana kuna kitu kinaendelea kati yao. Kama sio kunidhulumu basi kunishusha kibiashara.
Kwa hiyo Ima, ulitaka usisaidiwe?
Hapana. Hata kama anatakiwa kutoka lakini lazima nishirikishe. Kwa nini Chado atoe pesa kimya kimya bila kunishirikisha?
Kwa hiyo yeye kuna faida gani anapata? Kwani wale jamaa walikupa pesa bandia?
Walinipa pesa halali.
Nashindwa kukuelewa sasa. Ikiwa jamaa hawajapewa hela, wamekuachia vipi? Nisikilize Ima. Nilikwambia umrudishe Chado tangu siku uliyomfukuza kazini. Unajua ni kwa nini? Kuna vingi ambavyo wewe baba yako hajakwambia, ila Chado anavijua. Na kikubwa zaidi, Chado anahusika na kila kitu unachokiona kwenye ofisi. Na mbaya zaidi, wewe huwezi kufanya kitu chochote bila Chado kuidhinisha. Yaani kwa kifupi, Umekalia kiti cha kuazima.
Kwa hiyo Chado ndo mmiliki wa kila kitu.
Kwa mujibu wa sheria, hayo ndiyo maamuzi aliyoyafanya baba yako.
Ba mdogo, mali ni zetu. Chado hawezi kuwa mhusika kwenye mali ambazo sio za baba yake. Na hata kama amekuja kunisaidia kwa pesa yangu, sasa ndo kanisaidia nini? Hii iwe mwanzo na mwisho kutumia kadi na dokumenti zisizomuhusu. Na hii hela atailipia. Mimi nilikuwa na uwezo wa kuwapeleka mahakamani kwa sababu ushahidi wote ninao. Viyoyozi vyote vipo.
Ima, mimi mwenyewe nina mambo mengi sana yananisumbua. Mama yako mdogo yuko polisi na ananisubiri mimi nimsaidie ili atoke. Kwa kifupi, mrudishe Chado. Ofisi bado inamhitaji.
Hello?
Tatizo kubwa ni nini hasa? Pole sana. Kwa hiyo umeshampeleka hospitali? Sawa. Nitakujulia hali nikitulia. Mke wa kaka yako amepelekwa hospitali. So unatakiwa uende. Na kama huwezi kwenda, umwambie Dishani aende akamsaidie, kwa sababu nyie ni ndugu. Ila huo ni ushauri wangu.
Wa mzee, vipi hapo? Oya, sina kusalimia mwanangu, ina maana unisikii au?
Unataka salamu au umeleta mzigo? Kama salamu kampe mama Bonge hapo kona, ndugu yangu. Mimi niletee mzigo kisha usepe.
Wewe mbona unaforofola mwingi mwanangu? Eh? Oya, hebu punguza kununa nuna basi mtoto wa kiume. Hapa mjini ujue kitakulamba.
Oye, usiniletee wenge lako, sawa? Afu kumbuka uko kwenye utawala wangu. Fanya kilichokuleta. Kwanza bila mimi wa mzigo wenu ungeuzia store. Mnakwama siku zote, afu mnaniletea mimi maneno maneno.
Mzigo unaingizwa kesho. Kwa hiyo hapa leo nimekuja kuchukua hela.
Umeona sasa? Kumbe mzigo wenyewe una. Sasa ungesema tu kama unahitaji pesa. Ngoja nikakuchukulia lako ndani.
Sikiliza. Babukia anamuulizia yule manzi vipi? Maana apokei simu wala haonekani kabisa yani.
Nyie si mnajifanya wajanja na mna hela na mna magari. Tumieni hiyo pesa yenu pamoja na hayo magari mjue alipo. Si mnaona pesa ndio inanunua kila kitu eh?
Hivi unajua una bahati sana wewe. Tena una bahati kwa sababu tu unajua kusukuma mzigo sokoni. Isingekuwa hivi, mama yangu mzazi, mimi nakwambia wewe ningekupoteza kitambo sana wewe.
Hebu toka zako wewe. Wewe mwenyewe chawa, maisha yako yenyewe yashapotea, umpoteze nani wewe? Ngoja nikawaletee visenti vyenu upeleke kwa mabosi zako.
Pole wifi, utakuwa sawa.
Asante.
Kaka, nimpikie nini kwa sababu nataka niwahi kwenda nyumbani nikampikie Naima. Si unajua naye ametoka kwenye matatizo, ili kesho mapema niwahi kurudi hapa.
Ungemsikiza mwenyewe nini anahitaji kwa sasa.
Kwa sasa nipo sawa, labda baadaye.
Sawa basi, usisahau kunywa na zile dawa za jioni.
Sawa.
Kaka, naomba mimi niwaache niwahi nyumbani.
Umesema unaenda nyumbani eh?
Ndio.
Ah, basi ngoja nikupe ile kadi, alafu tuongozane nikupe lift kwa sababu mwenyewe kuna sehemu pia naenda.
Mume wangu, nenda wapi?
Sitochelewa kurudi. Dirishani twende.
Kuwa tu na amani. Hapa nyumbani hakuna hata mtu. Watu wote wametoka.
Naomba uniambie vyote ambavyo sivijui.
Ulivyokuwa upo, tulitoka mimi na Winnie kwenda baa. Kwa sababu Winnie alikuwa na stress za maisha yenu. Alikuwa analalamika umpi kabisa tendo la ndoa. Na kilichokuwa kinamtia stress, alikuwa anadhani una mwanamke mwingine nje. Ila ghafla aliingia Manyonga na akakasirika kweli kumuona Winnie pale baa. Na akatufukuza pale baa bila kujua mimi kama ana mahusiano na Winnie.
Ina maana mlitoka na kwenda mpaka baa?
Ndiyo. Na hiyo hawezi kukwambia. Kwa sababu ilivyofika kesho yake Winnie aliniita nyumbani kwako. Na nilivyofika nyumbani kwako nikakuta gari ya Manyonga iko nje. Nikashangaa. Na ile inaingia nakuta geti liko wazi. Nikamkuta bibi na Manyonga amelaliana kwenye kochi.
Kwa hiyo kumbe kuna stori za kwenda mpaka baa. Nikafichwa. Manyonga amekuja mpaka kwangu, nimefichwa pia. Nashukuru sana kwa taarifa yako.
Mimi alichokufanyia shoga yangu kimeniuma sana. Kwa sababu sijawahi kuona unahangaika na wanawake. Ingawa alikuwa anatuambia si marafiki zake kama umpi haki yake ya kitandani. Huenda ndo sababu akawa anatembea na Manyonga. Kwa hiyo please, naomba tumlipizie Winnie. Nitakupa kuliko anavyokupaga. Afu Winnie amepoa, sio mjanja mjanja kama mimi.
Kwa hiyo Winnie si mpya haki yake.